Hello.
Hello, good morning madam.
Morning.
How are you?
I'm good.
Wananiita Emmanuel Mwashumbe kwa majina na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yes.
No, unaitwa nani?
Naitwa Cynthia.
Habari ya Cynthia.
Niko poa.
Cynthia, uko upande gani wa Kenya?
Niko Narok.
Uko Narok City.
Mm.
Naona Cynthia umenitumia SMS ya kwamba uko na kesi mashinani, ungelipenda tuingie court number 9.
Eh.
So tell me, what's your case, samahani?
Sasa mi nilikuwa na huyo boyfriend nimekuandikia.
Wow, ulikuwa na boyfriend?
Yeah, since it was last year when we met the guy.
Eh?
Naona rafiki yake ndiye alimconnect.
Eh.
From there mi nikamwambia sikujui, come over we meet then we talk more.
Rafiki yake anakujua wewe.
Eh.
Eh? Ukamwambia come we meet. Yeye alikuwa anaishi wapi ukimwambia come we meet?
Yeye alikuwa anakaa hapo Nairobi, alikuwa anafanya kazi hapo UN.
Ukamwambia sasa, akakuja Narok haraka haraka mkakutana.
Yes, akakuja.
Alikuja which day gani?
It was on Monday.
Alikuja Monday.
Yes, hiyo ndio siku tukaenda kwa restaurant tukakula.
Mkameet wapi? Eh?
Alafu sasa vitu zenye zilikuwa zinampeleka hivyo mbio, passport alikuwa ameplan ati anaenda majuu.
Eh?
Akaniambia tukajaza hapo vitu zingine hapo hivyo document. Mtu mwingine ananipigia simu, lakini I was just asking myself, I was not sure of it. Nikasema how comes hata kama watu hujaza passport, do they, of course unaweza jaza through online, lakini
Hii story tunaongea ni story ya Monday. Hii ni the only Monday hiyo. Tunaongea story ya Monday hii. Ndio kila kitu kilifanyika.
hiyo Monday
Mlikuwa kwa restaurant, umeniacha kwa restaurant eh? Restaurant wewe na yeye.
tukamaliza tukaenda kwa room, tukaenda tu kwa hizo rooms zenye zinakwanga huko kwa restaurant.
Mkaenda?
Akasema it is a privacy, so tuende tu tuongee chini penye hakuna disturbance.
Eh? Mkaingia kwa room.
Akaniuliza, you okay with it? Nikanyamaza tu, nikamwambia it's okay.
So mkaingia kwa room, mliingia kwa room saa ngapi?
Ilikuwa saa 9.
So kwa ufupi mlilala hapo na yeye. Tell me what happened katika hiyo room.
Mi na I spent my night there na yeye mpaka kesho yake asubuhi.
What happened?
As usual
As usual.
it happened.
Eh?
Nikamwambia kesho yake lazima nitoke huku mapema niende. Akaniambia ina worry, hata kesho nitakupeleka.
Huja suspect chochote ama tayari ulikuwa ushazama katika mapenzi, akili haifikirii tena?
Mi bebe sikuwa nafikiria that far, sijui what happened.
Tuendelee na story eh?
Sasa mi nikatulia basi, hiyo kesho yake mi nikarudi.
So what happened to your 7000? Ulimpatia ama ilikwenda namna gani?
I sent the money kwa namba yenye alikuwa amenipatia, nikatumana hizo pesa kwa simu yake,
The whole 7000
the whole 7,000.
ya kwamba unatengenezewa passport.
Yes, natengenezewa passport.
Ehe, okay, sawa. Ukatoka hapo ukaenda ukarejea zako Narok.
Mi nikarejea zangu Narok na yeye akarejea zake Nairobi. Sijui kama alirejea sasa hapo, sijui.
Mlikuwa pamoja ama ulitoka peke yako tu Kisii?
Mi nilitoka tu peke yangu, alinisindikiza tu nikapanda gari nikamwacha huko.
Ehe.
Mi nikakuja sasa nikapea mom story as they going. Mami akaniambia mbona ninashuku haya maneno sija. Nikamwambia mama, wacha nikwambie, mimi hata nishaongea na sister yake, nimeongea na mama yake. Sasa sijui what is going to happen, lakini nishajaza hiyo passport. Mama yeye akakuwa na zile dukuduku za kushinda kuniambia wachana na hiyo story. Sasa ni ile tu anaona tu kama niko na hiyo pressure. The guy was still calling me day, night, tunaongeleshana hizo. Sasa akakuja akaniambia sasa wanataka pesa zingine, passport it is 190
190,000.
190,000. Sasa mimi na yeye itakuwa 360.
Ehe.
Akasema sasa hii pesa tunafaa tuchange sisi watu wote, as we now we are one family.
Eh.
Sasa mama akasema mama yake akakuja akapigia my mom sasa simu. Mama yake akasema sasa juu already sister yake huyu mwenye ako UK ameshalipia ndugu yake passport ya kwenda, akamwambia story na wife wako juu uko job, nataka ulipie Cynthia passport. Nyinyi hapo ndio mtaongeleshana mjue venye Cynthia passport yake itakuwa imekamilishwa kila kitu. Alafu hizo story za medical nini ni mimi nitakuwa concerned nazo.
Eh.
Sasa si venye wakuongelesha hivyo, mama akasema Mimi hata kama mnaniambia nitoe nusu yake hiyo pesa mimi sina. Lakini ile nitakuwa nayo nitapeana. My mom tukakaa sasa hiyo wiki, date ndio hizo alikuwa ametupatia date eti date 16 sasa. Sasa zile harakati mama akasema sasa venye tumeongeleshana na huyu mama mwenzangu, hii kitu kumaanisha sio ya mchezo.
Si ya mchezo.
Sio ya mchezo. Mama akatoa
30,000.
30,000 was the money mom sent.
Alitumia nani? Alitumia jamaa ama alitumia mama?
Alituma kwa hiyo namba ya boy. After mama ametumana hizo story za hiyo pesa ya passport, wakapanga kukuja kusalimia my mama. Mamake akasema before waende, wacha tukuje tumita za now two families. Mama akajipanga vizuri, akaambia ndugu yake huko, akamwambia akuje.
Akapika.
Amepika hapo machakula, mgeni hakuonekana.
Wow.
Kupigiwa simu akasema eti nilipigiwa simu nikaenda kazi, sitaweza kukuja kwao.
On Friday sasa akasema, na alikuwa anakuja na mama yake ama peke yake?
Alikuwa anafaa kukuja peke yake, alafu mama yake akuje siku ingine. Yeye alikuwa akuje na kazini yake na rafiki yake. They were three to come.
So that Friday mkamka asubuhi mkajiandaa mkapika nini sasa?
Tulipika hapo nyama, machapo, chakula tu zilinunuliwa, mafruti ziko hapo, everything was there.
Wa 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 wa.
Mpaka mama alienda job before 12 noon hivyo, alisema atakuwa amekuja.
Alikuwa ingia saa ngapi kwenu? So 12 ukampigia simu.
Sasa kumpigia simu hizo masaa, mama akimpigia simu achukui. Sasa ikabidi sasa mamangu amepigia mamake simu. Mamake ni daktari, alikuwa anafanya hapo kazi ya Aga Khan.
Daktari ukweli ama daktari mbo?
Yaani, hata sijui, lakini sasa ninakwambia venye tu alikuwa ameniambia. Sasa mamake akasema pia mimi yake nimeenda kazi, na sasa kama itawezekana, na unajua mtu hawezi acha kazi akuje, sasa itabidi amekuja kesho weekend. Mama akamwambia hapana, mtakuwa mmenikosea vibaya sana kulingana venye nilikuwa nimejipanga. Heri tu akuja hata kama amechelewa, lakini hakuja. Mamake akasema hapana, wacha kesho tukuje na yeye weekend, tukuje sasa na yeye na rafiki zangu hapa wawili. Mamangu akakasirika sana, nikamwambia mama, usikasirike wewe, wacha kesho itafika.
So machakula zenu mkaregesha kwa jiko,
Na chakula zetu zikarejea hapo kwa jiko, zingine tupe majirani.
mkakula kula hapo chapati hamkumaliza. Hey, haki ya Mungu yako ni movie. Oh my God. So the following day, it was on Saturday. Walikuja?
That Saturday hakuna mtu alikuja.
Alipiga simu
Alirudi, mimi nilikuwa nampigia tu simu akaniambia haiwezekani, sasa nimekuwa committed hapa kwa kazi.
mamake mzazi?
Mamake akamtetea akasema hivi sasa unajua hawezi toka kazi kama ameambiwa hakuna nafasi, hakuna venye atatoka kwa kazi.
Okay, tuendelee sasa. Okay, walipatiana another date ama what happened?
Ya wakapatiana hizo date za kukuja hiyo Saturday sasa.
Ipi tena?
Hiyo weekend tu ndio aliniambia tu watakuja, hawakwenda kukuja.
So after that what happened? After that mliongea?
Ya tuliongeleshana, lakini sasa mama aka give up akasema eti sasa next kama wakumeki kukuja mimi niende. Sasa kufikia hapo maadhi yake akakuja akakuwa mgonjwa, zikaanza kuingia story mingi hapo, eti wanakoniwa, eti wezi wamewatembelea.
Apart from 30,000 ambao mamako alimtumia na the 7,000 ambao ulituma ukiwa Kisii, kuna pesa nyingine tena ulirudi ukatuma?
Kuna pesa zingine alikuwa anarudi kutumiwa hapo nyuma kama 2000, 3.
Na nani?
My auntie, kuna auntie yangu pia alikuwa anaongea na yeye.
We?
Wakati wenye mamake alikuwa mgonjwa hapo hospitali, alikuwa na pressure sijui nini zilikuwa. Sasa hiyo bili ya hospitali anapigia auntie yangu. Hiyo time nyingine pia akisema hao wezi wenye alikuwa amekuja hapo eti walikuwa wamekuja kwa con, my auntie gave out 6,000.
So hii story ambayo unanipigia ni ya when kwanza?
Ni hizo tu miezi tu hivyo venye nimekwambia tumemeet na August.
Kwa hivyo ni August.
Sasa hizo August,
Hiyo ni story ya August last year.
August, September hapo.
So after hapo mmeonana tena, after hapo maybe story ya Amerika imekuwa tena, what happened?
Before sasa akuje kutumia hizi pesa za mazi yake akiwa hospitali zenye zilikuwa zinahitajika. Sasa tulienda kwa anti yake, sister mama yake.
Mkalala huko?
Tukakaa hapo tukaongea na huyo anti yake, kesho yake tukaenda sasa kwa anti yangu.
Kisii bado? Mlipotoka kwa anti yako mkaenda wapi?
Kisii bado. Kutoka hapo anti yangu akampatia 10,000
Ya nini?
ya mama yake atolewe hospitali.
You know what, my sister?
Yes.
Story yako nimesikia vizuri. Yani kwa bila kutumia maneno mengi, you and your family were conned.
Yes.
Uliingia katika trap ya conmen. Unajua maconmen, they don't work alone. Maconmen lazima wa work in a way ya kwamba you can be convinced mpaka utoe chapaa. So hiyo mamake, hakuna mamake, hakuna dadake, hakuna anti yake, hakuna Amerika wala nyanyake Amerika.
Yes.
Yani kwa ufupi uliingia box ya con people. Do you still communicate up to now?
Me now nilikuwa tu na communicate because what I want is the money that my auntie gave out. Unaona alikuwa anamwambia auntie sikuwe na worry nitakurudishia pesa.
You'll not get that money.
And now for the first time mi nilikuwa na simu mbili.
Ndio.
My smartphone na ingine ndogo yenye tu nilikuwa natumia tu hapo job. Akachukua hiyo simu moja ndogo, nilikuwa na tudogo tuwili. Akachukua moja. Second time nilikuwa na sasa smartphone yangu ya Tecno. Akachukua. Nikakuja nikakuwa na Infinix. Hiyo Infinix naye akachukua, akaniambia eti simu yangu imeharibika, wacha tu niende nitumie hii, alafu hiyo weekend nitakutumanishia hiyo ingine.
Na hizi simu wanachukua mkiwa wapi? Kwani you guys, hebu niambie aje? Kuanzia August mmekutana na uchali mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Na hii mara mbili hizi simu Tecno sijui nini nani nani alichukua 10,000, 2,000, what what what.
Hiyo simu ingine ya Tecno nilitumana kama parcel.
Kisii. Hey. So niambie aje?
Akachukua.
Are you still communicating?
We are communicating lakini not good terms, but juu tangu juzi nilimwongelesha vibaya. Sasa achukui simu zangu, ananiambia ninamchukulia vibaya, ati kuna attitude niko nayo mbaya.
Wewe nikuulize aje? Huyu boy yeye ashai kutreat, ashai kupatia pesa yake?
Mimi sina anything, hata hiyo ndio nilikuwa nimemwambia.
No, ashai kupatia. Yes, anafanya kazi UN.
Si anasema hivyo.
Ashai kuambia maybe analipwa pesa ngapi?
Hakuniambia salary yake.
Because mtu kama yuko na gari, that means yuko sawa, yeye ni middle class bwana. Na UN is not a small company bwana. UN bana, ukisikia mtu yuko katika shirika lile, ni shirika la kimataifa, so definitely lazima analipwa vizuri.
Yes, I know well.
Labda Kisii ana nyumba ama hana nyumba?
Tunaona sasa kunipeleka kwao, nilienda kwa huyo anti yake.
Nairobi anaishi Westlands.
Anakaa Westland na mama yake.
Westlands, unajua Westlands nikipiga mahesabu ya haraka haraka, rent ya Westlands kidogo siku hizi tunaanza zungumza, we are talking about 60,000 and above. Si ndio?
Yes.
Rent ya Westlands ni karibu 60,000 kuendelea. Na huu best yako ambaye alikuhook up. Ukimuuliza kuhusiana na huyu jamaa anakuambia kitu gani?
Yeye hata saizi siongeleshani na yeye. Juu namba juu na ya ni mtu mwenye tulikuwa tumesoma na yeye.
Ni mtu wa huko kwenu? Chuo. Kwa hivyo ni mtu tu mlikutana naye chuo tu? Basi pia yeye yuko katika hiyo ring moja ya kukoni watu.
Eh.
So you are conned, my sister.
Yes.
Sawa sawa. Forget about this man. Concentrate katika masomo yako. Kazi yako hapo Narok. Find your way to tell your mother sorry.
Yes.
And also pia find a way to talk to your auntie.
Yes.
Mwambie, by the way auntie, nimekuja kurealize nimekoniwa. Sawa sawa.
Yeah.
Na kama inawezekana, arrange for this guy to be arrested. Sawa?
Yes.
Kama unaweza kuarrange na yeye pale pole pole na nini na nini ajilete Narok aekwe ndani.
Yeah, there is my uncle mwenye anaishi hapo Nairobi, alikuwa ameniambia
Yes.
chenye nataka Cindy, hakuna haja, hizi pesa ni mingi juu mnasema hata zinapita more than 80,000, sababu kuna pesa zingine hapo mnasema mjapeana pesa, mmepeana ni pesa mingi.
Yes.
Akaniambia sasa nataka wewe tu siku moja ukuje huku, mpigie tu simu mwambie niko hapa mahali fulani Nairobi na tuko na wewe na nitakuwa nimetafuta hata CID huku.
Yes.
Then from there akuje tu kama ni wewe anakujia, from there tuchukue hatua na yeye.
Exactly, that guy is a con man. Huyo mtu unafaa sahihi mshamripoti katika DCI, amechunguzwa, ametafutwa na amewekwa ndani.
My family nao ni wale watu wenye walisema, najua sasa kama mtu alikuja na Cynthia mwenyewe alisema itamempenda, hatutaki kuamua kitu yenye yeye mwenyewe hajasema.
So wewe bado unampenda?
Mimi hapana, yeye nime give up na yeye. Those are empty promises that he was making to me because he has not fulfilled anything. He has not come over. They have not met with my parents.
It's okay. Ni sawa. Kama umerealize, alafu next time pia, next time. No, this is an advice from me, your big brother, to you. Next time, don't be that easy. Usikuwe that easy. Mtu anakuambia hata umjui, kuja Kisii, ndio huyo umechukua maluggages, umepack kila kitu yako, umeenda Kisii. Mtu anakuambia tu we meet katika room, unaenda naye katika room. Angekuwa ni muuaji akuue? Don't be, I think umelearn a lesson, eh?
Yes, I've learned a lesson.
You have learned a lesson right now, eh?
Yeah.
Usikubali vitu haraka haraka hivyo, my sister. Jaribu kuquestion. Mtu tayari amekwambia ati we are going to America. Unaenda aje America hata hujajipanga? Ndio amekwambia toa 10,000, umetoa 10,000 yako 7,000. Don't be that easy, my sister. Siku moja utaland into a very big problem. Okay?
Yeah.
When the deal is too sweet, think twice. Mtu asikubebe tu hivi hivi tu. Chunguza kwanza, take your time. Okay?
Yeah.
I'm sorry for that. Lakini unajua ni aje? Life has to go on. Let bygones be bygones. Okay?
Yeah.
Ikusikushinde hapo sasa umejieka tu unafikiria, oh, nilikoniwa nini na nini na nini. Kubali ulikoniwa. Ile kitu utafanya, fuata hiyo the step ambayo uncle yako amekwambia.
Yeah.
Nenda Nairobi vile amekwambia. It is high time tunafaa tushike huyu mtu tumweke ndani.
Yeah.
Sawa sawa?
Sawa.
Na ile siku utakuwa unaenda kumshika pale, nataka kujua uniambie.
Wow.
Sawa sawa?
Sawa.
Pole sana, all the best, na mwambie mami pole. Na auntie pia mwambie pole sana.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
We jua kwamba you are what?
Welcome.
Yes, you are conned. All right?
Yeah.
Na next time usikubali kukoniwa rahisi rahisi hivyo.
True.
Kuwa mjanja kidogo, sawa sawa? All the best, I love you so much.
Okay, thank you.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Pia mimi basi sikuje tu.